Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightest your day.
Shukrani sana na karibu sana kwenye Amka na Tumsifu Mungu asubuhi ya leo popote ulipo, karibu sana Jumapili ya leo, na mimi naitwa Alois Nyanda, niko hapa na nitakuwa nahodha wa majadiliano haya mpaka saa 3 kamili katika sehemu mbili. Moja ni hii ya kwanza ambapo nitajikita kuzungumza na Baba Askofu ambaye atajadili kwa kina kuhusu Mkristo na Christmas. Tunavyofahamu tunaelekea ama tuko kwenye maandalizi basi ya hizi sikukuu za Christmas. Sasa huyu anaitwa Mkristo na hii Christmas maana yake nini? Mimi naitwa Alois Nyanda, na vile vile pia nitakuwa na sehemu ya pili ambayo itaanza saa 2 kamili ambapo atakuwepo pia Dr. Godwin Gunewe ambaye nitajadiliana naye pia kuhusu sehemu ya 4 bila shaka ya majadiliano yetu kuhusu tofauti iliyopo kati ya dini na ufalme wa mbinguni. Na kwa niaba ya wenzangu basi, msimamizi na mtayarishaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga na wenzangu wote basi waliohakikisha tunakwenda salama kwenye kipindi hiki, basi niseme niko na askofu kutoka katika kanisa la Gilgal Christian Ministry International, Baba Askofu Eliab Santos ambaye tuko naye hapa asubuhi ya leo, ambaye ndio atakayetuongozea mchakato wa ufafanuzi kwa kina kuhusu Kristo na Mkristo ama Mkristo pamoja na Christmas yenyewe. Karibu sana Baba Askofu.
Asante sana, nakushukuru sana.
Karibu sana. Asante sana, nimefarijika kukuona tena dakika hizi, dakika za mwisho mwisho hizi tukiwa tunapiga jaramba la kuona ama tutamaliza salama ama la.
Nami nimefurahi sana, nimefurahi kupata nafasi hii.
Kwa hiyo nimefarijika kukutana naye Baba Askofu.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Na kabla tujaendelea baba, ni fursa vyema kabisa tupate nafasi ya kutuombea wakati tunafungua hiki kipindi ili tuanze na kumaliza salama. Karibu sana baba.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunaomba katika unyenyekevu tuje mbele zako kukushukuru kwa sababu ya kipindi hiki ambacho tunataka kukianza sasa, ambacho kinafafanua kusudi hasa la kwako kuja duniani na namna ambavyo Mungu wale ambao ni wafuasi wako ambao ni Wakristo wanapaswa kupokea ujio wako hapa duniani katika maisha yao. Ninakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi, na mimi naomba ututangulie na utuongozee mafundisho haya pamoja na majadiliano yote yatakayoendelea. Asante kwa ajili ya watazamaji wote ambao wanatufuatilia. Kila mmoja naomba ukapate kuzungumza naye na awe na jambo atapokea kutoka kwako, katika jina la Bwana Yesu. Amen.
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 Shukrani sana. Na moja kwa moja nijikite sasa kwenye mada yetu leo, na zaidi sisi tutapata kufaidika kusikia ufafanuzi huu. Labda tuanzie hapo. Huyu Mkristo ni mtu na hiki Christmas ni sherehe au ni vitu gani hivi viwili? Labda tuanzie hapo kwenye kupata ufafanuzi kwanza kabla haujaendelea na mafundisho zaidi.
Asante sana. Nataka nianze kwanza kwa kumwelezea huyu Mkristo. Neno Mkristo tunalipata kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Zamani Bwana Yesu alipokuwa yuko duniani, wafuasi wake walijulikana kama wanafunzi. Tangia kipindi alipokuwa bado yupo na hata baada ya kuondoka duniani akapaa kwenda mbinguni, wale walioendelea kuamini kutokana na wale aliowaacha walivyokuwa wakihubiri waliendelea kuitwa wanafunzi. Lakini injili ilipoendelea ikatoka katika nchi ya Israeli, Yerusalemu na maeneo yote hayo, Ikaenda nje ya mipaka ya hapo, ilifika mahali panaitwa Antiokia. Na injili ilipokuwa Antiokia, kimsingi Barnaba ambaye tunaweza kusema alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa kazi ya Mungu iliyo extend kwenda kule Antiokia, alienda kumtafuta Sauli wa Tarso. Barnaba alikuwa ni mtu ambaye anahusika sana kama kumlea kiroho Sauli wa Tarso ambaye baadaye tulikuja kumfahamu kama Mtume Paulo. Sauli wa Tarso na Barnaba wakaenda Antiokia, wakakaa kule mwaka mzima. Katika Matendo ya Mitume sura 11 mstari wa 26, Biblia inasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Huyu ni Barnaba anamleta Sauli wa Tarso. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa mara ya kwanza neno Wakristo tunalipatia hapa. Kwa ufupi, Wakristo au Mkristo ni mtu ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo. Yesu ndiye Kristo. Kristo ni Masihi. Maneno haya Kristo, Kristo neno linatoka kwenye Kigiriki Christos. Tunapata Kristo kwenye Kiswahili chetu hiki, lakini kwenye Kiebrania neno hilo hilo Kristo ni Hamashia, ambayo ni Masihi tukija kwenye Kiswahili. Maana yake aliyetengwa kwa kupakwa mafuta kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa Kristo alipakwa mafuta kama mwokozi wa ulimwengu na mkombozi. Kwa hiyo wale wanaomfuata sasa kwa kumwamini na kutoa maisha yao kwa ajili yake wanaitwa Wakristo kwa mujibu wa ilivyotokea kwa wanafunzi wale kule Antiokia.
Okay.
Na kutokea hapo Wakristo wakaendelea kuongezeka mpaka leo.
Okay. Historia nzuri sana. Na hii Christmas,
Sasa tukija Krismasi tunaongelea, tunaweza kusema kwa lugha tuliyozoea miaka hii, anniversary. Yesu Kristo alizaliwa. Sasa ile siku aliyozaliwa ndiyo inaadhimishwa kwa jina la Krismasi. Krismasi nao pia ni neno ambalo nadhani natoka kwenye Kirumi kama sitakosea, ambayo ikimaanisha imekatwa maneno mawili, ile Chris ambayo ni Kristo, Masi inamaanisha mkusanyiko wa Wakristo. Kwa hiyo kuna connection wa Kristo na Kristo. Mkusanyiko ule unaunda neno linaitwa Christmas au Christ Mass, Christ Mass. Kwa maana hiyo Krismasi ilikubalika kwenye jamii ya Wakristo wa kwanza kutokea kabisa, nadhani kama sio kwenye karne ya, nadhani kwenye karne ya pili ndo hili neno likakubali, hii sikukuu ya ukumbusho ikakubalika kutokea Rumi ikaanza kukubalika. Kulikuwa na mwanahistoria mmoja anaitwa Sextus Julius Africanus, alikuwa ni historian, lakini kipindi hicho kulikuwa pia na mtawala Kaisari wa Rumi aliyekuwa anaitwa Constantine. Kwa alianzisha, aliyesema tarehe 25 ndio hasa siku iadhimishwe kama siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, niyo mwanahistoria niliyemtaja. Lakini jambo hilo likapata ridhaa kwa Kaisari Constantine na baadaye likakubalika universally, ulimwengu kalikubali kama ni siku imekubalika.
Okay.
Kwa hiyo ni siku inayoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na unaona adhimisha ni wa Kristo, inaitwa Christ Mass.
Kwa hii kwa ufupi ni sherehe ya Kristo, Christmas. Inaweza ikaitwa hivyo au inaweza ikawa na vinasaba hivyo.
Katika maana kwa muktadha, watu wanaomwamini Kristo wanaitwa Wakristo. Lakini nataka nisijifunge kwa kusema ni sherehe ya Kristo, kwa sababu Kristo alikuja kwa ulimwengu wote. Hata ambaye si Mkristo kwa kweli anaalikwa kwa Kristo. Kwa hiyo inamhusu. Yeah.
Okay. Umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana. Pamoja na hivyo sasa, huyu Mkristo ambaye anatakiwa kusherekea ama kuadhimisha hii inaitwa Christmas, ni Sifa ya kwanza awe lazima ni mfuasi wa Kristo au anakuwa na sifa gani huyo Mkristo?
Labda nianze kwa kusema kwa nini kusherehekea? Kusherehekea ni kumbukumbu. Labda tungesoma vizuri katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, halafu tusome mstari wa 14. Kuna kitu nataka tukitazame ambacho kinatupa maana kubwa sana kwa nini ujio wa Kristo twapasa kufurahia. Na tunapofurahia tusherehekee.
Okay.
Ni muhimu kwetu kiasi gani mpaka tusherehekee?
Okay.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani mwake ndimo mlimo kuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Lazima tujue kwamba tunaposema Krismasi tunazungumza siku ambayo Mungu aliamua baada ya kuona tumepotea, tuko kwenye anguko kubwa na hatuna namna yoyote ya kupona. Tumeshapotea, tumeshaharibika, tunaenda kwenye uangamivu. Mungu kwa huruma zake akachukua neno lake lile lililokuwa linatumika wakati wa uumbaji, lile neno akalifanya mwili, kwa sababu ilikuwa ni lazima dhabihu itolewe, na dhabihu inayotolewa ni ya damu, na kwa hiyo neno bila mwili haliwezi kuwa damu, haliwezi kuwa na damu. Kwa ikawa ni lazima neno lifanyike mwili, lije likae kwetu. Biblia inasema kwamba ndani ya huyo ndimo mlimo na uzima. Sasa mtu ambaye amekuja ili kwake tupate uzima, yani ni uzima wa Mungu umetoka mbinguni ukaja kwetu, na sisi kupitia huyo tuliokuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, sasa tumehuishwa, tuna uzima wa kimungu. Unaweza jambo hili usilifurahie? Lazima ulifurahie, lazima ulisherehekee. Kwa kweli sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu ni sikukuu muhimu sana kwa mtu ambaye ni Mkristo anayejua kwa nini Yesu alikuja. Labda bahati mbaya tu kuna wengine hawajui hilo, wanadhani ni sherehe tu ya kula na kunywa, na wengine bahati mbaya wanapitiliza mpaka wanaingia kwenye anasa kwa jina la Krismasi. Sasa huko ni matumizi mabaya na tafsiri mbaya ya maana yenyewe halisi ya Krismasi.
Lakini umetoa historia nzuri sana kuhusu Christmas na umejaribu kuzungumza ilivyoidhinishwa na mpaka ikawa. Kwani mtindo wa usherekeaji wenzetu wakati ule ambao tunasoma maandiko sasa, wao walisherehekea katika mtindo gani? Ilikuwa ni kusali na kwenda kula na kunywa pia, au ilikuwa ni kwenda kucheza miziki huko na kukesha usiku kucha na kuvaa nguo labda pengine zinazoweza kustaajabisha kwenye jamii, kama wakati mwingine tunaona katika makumbi makubwa ya starehe Krismasi wengine wanaenda kufanya vitu, bahati nzuri unasema wengine wanakimbilia mpaka kwenye anasa na vitu kama hivyo. Wenzetu original hawa walikuwa na kusudia kusherekea kwa mtindo gani? Labda walitoa mwongozo wa namna hiyo au walifanyaje wenyewe?
Bahati mbaya sana, kwanza hizo sherehe kama nilivyosema ni kama zilianza kwenye karne ya pili kama sikosei. Yani kukubaliana kwamba sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu iwepo na iwe tarehe 25 Disemba. Lakini kabla ya hapo Biblia haisemi chochote kuhusu jambo hilo. Ni Wakristo wale wa kwanza walilianzisha, lakini katika Biblia hakuna lolote linazungumzwa kuhusu jambo hilo. Na kwenye historia nimejaribu kusoma soma kidogo, si sana hizo historia, wanazungumza tu kuadhimisha, halafu hakuna maelezo yoyote yanayoongea Kwenye kuadhimisha vitu gani vilikuwemo. Kwa sitapenda niongelee waliadhimishaje, kwa sababu historia haikutaja namna ya uadhimishaji ilivyokuwa.
Lakini wewe kama baba askofu, wewe unasemaje kuhusu kusherehekea siku muhimu kama hiyo ambayo umetaja, Christmas?
Mimi kama mimi sasa Mimi kama mimi kwanza naweza hata kwa kusoma tu zile historia naweza nikatazama ile maana ya wale watu. Ninajua kabisa kwamba kuadhimisha kwao kwanza ilikuwa ni kutambua ule ukombozi uliotuijiria duniani. Ilikuwa ni namna kutambua na namna ambavyo walifurahia, na hiyo siku wakaona isipotee kwenye historia, kwa lazima iadhimishwe. Kwa bila shaka zilikuwa ni ibada, zilikuwa ni nyimbo, bila shaka kuna watu walikuwa wanafanya hata toba ya dhambi zao, kwa sababu sasa tunazungumza ukombozi, tunaadhimisha siku ambayo ukombozi ulikuja duniani. Kwa lazima, bila shaka kulikuweko na toba. Kuna watu walikuwa wanazichunguza njia zao, wanaona zile zisofaa, wanazitubia, wanaamua kuziacha. Kwa hiyo namna iliyobadilika nadhani imebadilika kwa kadri ya miaka ilivyokuwa kwenda, na unajua settings za historia zinakwenda zinabadilika. Kwa hata sasa maana hiyo ndio mimi naisemea.
Okay. Mtu mmoja anasema, nauliza kwa askofu, kwa nini mitume hawakusherehekea Krismasi mpaka Mfalme Constantine aweke Krismasi? Anaitwa Steven Mwijage, Nyakanazi, Biharamulo, Kagera.
Mitume hawakusherehekea Krismasi. Kwanza hatujui, nimesema tu Biblia haijaandika. Hatujui neno Krismasi ndilo lilozaliwa miaka hiyo. Lakini ukweli kwamba Yesu alizaliwa ni jambo lilikuwepo. Kwamba liliitwa Krismasi haikuitwa Krismasi, hilo ni jambo lingine. Kwamba Yesu alizaliwa, tangu kipindi kile alipozaliwa watu walijua alizaliwa, waliomwamini walijua alizaliwa, na bahati nzuri wengine waliishi na mama yake na baba yake Yusufu, wanaweza hata kujua. Bahati nzuri ziko kwenye rekodi hata za kitawala. Ilikuwa ni wakati wa sensa, na sensa kwa kawaida lazima zinarekodiwa. Kila sensa inajulikana, ya mwaka fulani ilifanyika tarehe fulani, ya mwaka fulani tarehe. Kwa hata kwenye serikali ya Rumi na dola ya Rumi walikuwa na rekodi sensa fulani zitafanyika tarehe fulani, na historia inaonyesha kwamba sensa za aina ile zilikuwa zinafanyika kila baada ya miaka 14. Kwa hiyo ile sensa iliyofanyika ambayo ilicoincide na Yesu kuzaliwa, ina maana watu walijua Yesu alizaliwa wakati gani. Maana hata ambao walisahau wanakumbuka ile tarehe ya sensa. Kwa hiyo wanaifahamu
Kwa sababu ilikuwa ni wakati wa sensa.
Alizaliwa wakati wa sensa. Na kwa maana hiyo kitu ambacho hatuna ni rekodi tu kwamba hapakuandikwa kwamba walikuwa wanasherehekea. Kwenye Biblia hapakuandikwa. Lakini hatuwezi kukaa hapa tukaconclude kwamba walikuwa hawaadhimishi au wanaadhimisha.
Kwa sababu Biblia haijatamka.
Haikurekodiwa tu, lakini watu walijua Yesu alizaliwa na muda aliozaliwa waliujua. Hatuwezi tukasema hawakuadhimisha au waliadhimisha. Ningedhani hilo tusilifanye hoja
Okay, sawa. Sawa. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, barikiwa kwa historia nzuri ya Christmas. Anaitwa Francis, anasema nimemwelewa Baba Askofu. Mungu awabariki kwa ufafanuzi huo, anasema wa maandiko matakatifu. Huyo anasema anaitwa Benedict, namtakia maandalizi mema Baba Askofu. Huyo hakika Nyanda unajua kuita watu wenye uwezo. Huyo baba mchungaji anasema hivyo, anajitahidi kufafanua sana. Mungu ambariki. Anasema naomba kuuliza, kwani Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Huyu anauliza hivyo. Huyu hapa mwingine anasema moja kati ya vitu ambavyo vinaniumiza na kunishangaza ni kuona namna gani ambavyo hii sherehe huwa inatufanya pia tusielewane na wengine, maana wanahisi ni ya Kikristo tu. Leo amefafanua Baba Askofu vizuri kwamba si ya Kikristo tu. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwa sababu Yesu alikuja kwa ulimwengu wote, kwa hiyo yoyote anaweza kushirikiana.
kwa ulimwengu wote na kwa ajili ya watu wote. Exactly. Kabisa kabisa.
Na bahati nzuri sana Yesu ametajwa na hivi vitabu vyote viwili. Huku ametajwa kama Nabii Isa, huku tumemtaja kama Yesu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vitabu vyote vile vinamtambua vizuri sana.
Yesu.
Hata mama yake Bi Mariam
Anatajwa kwa jina hilo hilo pande zote.
anatajwa kwa jina hilo pande zote mbili. Kwa hiyo ni mmoja kati ya ushahidi mwingine wa kwamba hapakuwa na Yesu watatu, hapakuwa na Nabii Isa watatu, alikuwepo mmoja.
Yes. Yeah.
Okay, anasema ndugu mtangazaji, naomba kuuliza swali. Malaika Gabrieli alimpeleka mwezi wa ngapi? Alimpelekea mwezi wa ngapi ujumbe malaika kwamba atapokea ujauzito? Okay. Kumekuwa na mjadala huu ambao nimeuona mara nyingi sana kuhusu zaliwa tarehe ngapi, ilikuwaje. Huu mjadala nadhani umeona hata maswali yao watu kama watano wapo tu hapo, alizaliwa tarehe ngapi, ilikuwa lini, ilikuwa wapi, ilikuwa wapi. Huu mjadala umekuwepo mara nyingi sana. Nimejaribu kuuona. Anasema naitwa Isaac Amon wa Morogoro. Je, ni kweli Mwokozi wetu Bwana Yesu alizaliwa tarehe hiyo 25 mwezi wa 12? Yule anauliza, na tukiangalia hata miezi ya mama yake kubeba mimba miezi 9 kama kawaida ya mwanadamu ya ubebaji wa mimba. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Asante sana askofu kwa ufafanuzi huo. Anasema kama ndani ya Biblia sikukuu hiyo haikuandikwa, kwa nini tuadhimishe hali ya kuwa Biblia inasema usiongeze neno lolote? Anaitwa John Malima.
Asante sana. Sijajua ninajibu yapi kwa sababu maswali yameulizwa mengi mengi hapo.
Ni mengi. Kwa hiyo ndio na karibu.
Lakini labda nigusie karibu maswali kama yalivyokuwa yamezungumziwa.
Kuna hili la tarehe 25 linaulizwa sana, na hili la huyu ambaye yeye anauliza kwa nini haipo, alafu kwa nini na Biblia inasema usiongeze neno lolote.
Kwa nini iko na haiko kwenye?
Anasema hivyo mtazamaji. Karibu sana.
Nakushukuru sana. Kwanza ni muhimu tukajua kwamba mpangilio wa kalenda kipindi hicho Yesu anazaliwa na mpangilio wa kalenda tunazotumia sasa si vitu vinavyofanana, isipokuwa wanahistoria na watu ambao wanajua miaka ya Kiyahudi inakutanaje na miaka hii tunayotumia. Kalenda sasa tunaita Gregorian calendar. Hii Gregorian calendar tunayotumia na mwaka wa Kiyahudi vinakutanaje? Nimesema bila kuwa ninatengeneza tamko rasmi, lakini niliite nukuu za kihistoria. Kwenye nukuu za kihistoria kuna wanahistoria mmoja nimeshamtaja, Sextus Julius. Kuna mwanahistoria mwingine alikuwa anaitwa Josephus, na wanahistoria hao wote walizaliwa Uyahudi. Huyu Sextus alizaliwa Yerusalemu mwaka 180 AD. Hawa ni wanahistoria ambao walikuwa na trace historia za matukio mengi ya Kiyahudi, lakini na ulimwengu wa kipindi hicho. Na kwa sababu historia inatuonyesha wazi kwamba Yesu alizaliwa kipindi cha sensa, na kipindi cha sensa kinajulikana ziko kwenye rekodi za kiserikali kwa Rumi wakati ule, haikanushiki bila kutumia Gregorian calendar ambayo leo inaitwa tarehe 25 Disemba kwa kalenda ya miaka hiyo. Wakija kuhusianisha ilikuja kukutana kwenye kalenda ya sasa na hii tarehe
Na ndio maana hiyo tarehe ikaangukia hapo.
ikaangukia hapo. Na kufa kwake pia kunajulikana kwa sababu Yesu alikufa siku ya Pasaka ya Wayahudi, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa inafanyika siku ya 14 ya mwezi wa Nisan. Mwezi wa Nisan wa Kiyahudi, hiyo siku ya 14 wao walikuwa wanatumia miezi kwa huu tunaoona angani, inakuwa ni equinox wanaita, au mwezi mpevu, wakati mwezi ni mpevu mzima mzima. Ndicho kipindi Yesu alichokufa, kwa sababu alikufa siku ya Pasaka, na Pasaka ilikuwa inasherekewa siku ya 14 ya Nisan. Inajulikana Yesu alikufa lini. Na kwa kuangalia Yesu alikufa lini, lakini pia Yesu alizaliwa kipindi cha sensa, na kipindi hicho cha sensa alichozaliwa kinakwenda kuendana Na hiyo tarehe kama ambavyo baadaye kalenda zilipokuja, kwa sababu ni vitu vinajulikana tu, ni vitu vilivyokuwa vinajulikana. Siku Yesu anazaliwa hakuna aliyerekodi kwa maana ya kurekodi huku, lakini kumbukumbu kama hizo zilikuwepo. Kwa hiyo ni rahisi kujua. Wakija sasa hii kalenda ya Gregorian ilipokuja, zile siku zikaja kukutana na hii ambayo sasa iko kwenye Gregorian calendar.
Na hii. Okay.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kubackdate kidogo.
Okay.
Kurudisha nyuma miezi 9, unaweza kujua aliconceiviwa lini.
Kuanzia maana yake tarehe, okay. Okay.
Ukirudisha nyuma miezi 9 unagundua ni mwezi wa 3.
Sasa ukipiga hesabu
Mwezi wa 12 unaenda mwezi wa 3. Miezi walikuwa haiti kama tunavyoita kwa sababu kalenda hii haikuwa inatumika. Kuna kalenda za miaka hiyo. Lakini wanajua kuhusianisha kalenda zile na hizi. Kwa hiyo ule mwezi wa 3 unakwenda kukutana tena na ule ule Yesu alikufa. Kwa sababu siku za kufa kwa Yesu kwa kalenda za Kiyahudi, hiyo tarehe 14 ya Nisan ina range kwenye kalenda ya Gregorian kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka 21 mwezi wa 4 hapo. Ndio maana wanaona zinakwenda zinachezea hapo muda wote.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba ni kama kipindi alichozaliwa, alichokonsiviwa mimba ndicho alichokufa. Ukiweka miezi 9 mbele unakuja unakutana na Disemba. Sijui kama nimeeleweka.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Nadhani watazamaji ambao mmeuliza hilo swali, nadhani Baba Askofu amelifafanua kwa kina hiyo. Kuna lile la kwamba sasa kama hii haijaandikwa katika Biblia, imekuwaje tunaweza kuna mtu aliuliza swali kama hilo hapa.
Kwanza mimi naomba niseme Biblia inasema hivi: ingekuwa mambo yote yaliyofanywa na Yesu na kutendwa na Yesu yote yangeandikwa, Biblia inasema dunia isingetosha kwa vitabu. Kwa Biblia imerekodi baadhi ya vitu vinavyohusu maisha ya Yesu, lakini tujue kwamba hata si nusu. Je, kwa maana kwamba havikurekodiwa vingine, inakataliwa havikutendwa na Yesu? Inakataliwa havigusi maisha ya Yesu? Kama vinaguswa maisha ya Yesu na historia imeviibua na tukaviona vina maana,
Kwa hakuna budi kuvitia.
kwani tuzitumie? Halafu uzuri haina ulazima. Mwenye uhiari wa kupenda kusherehekea Krismasi anaweza kusherehekea. Asiyeona ni sahihi au anaona si lazima pia hapungukii kitu chochote kiroho kwenda mbinguni au kutokwenda.
Mbinguni.
Yaani kusherehekea Krismasi hakuongezi chochote kwenda mbinguni au kutokwenda mbinguni. Lakini sahihi kwa sababu kiliibuliwa na historia na kinahusu maisha ya Yesu, na si yote kuhusu Yesu aliandikwa.
Okay.
Biblia imesema yangeandikwa vitabu dunia isingetosha. Kwa kuwa hiki kiliibuliwa na historia na kinahusu moja kwa moja maisha ya Yesu, kukisherehekea hakuna kosa lolote.
Okay. Nina swali tofauti na mada. Okay, na leo tujikite kwenye mada hapo kwanza. Huyo anasema, je, Yesu alizaliwa tarehe hiyo? Okay, hiyo imeshafafanuliwa. Sikukuu hizi za mwisho wa mwaka zilizozoeleka na Krismasi huwa inafana zaidi kuzidi mwaka mpya. Shida ipo kwa kwetu baadhi tunatumia siku hizi kujaza nyumba za wageni tofauti na mama na tofauti na maana halisi ya sherehe zenyewe. Anasema askofu anafafanua vizuri sana. Kanisa lake liko wapi hapo Mwanza tafadhali? Mtu anauliza hilo baba.
Okay, naomba nimjibu. Kanisa linalochunga liko Pasiasi, si mbali kutoka hapa kwenye hizi studio za TV zilipo, ni Pasiasi. Na ukiwa Pasiasi, kwa sababu haliko karibu na barabara, njia rahisi ya kumsaidia mtu kufika ni kuchukua bodaboda akamwambia nipeleke kanisa la Gilgali. Watu wote wa pale Pasiasi wanapafahamu Gilgali.
Okay.
Yeah.
Mwingine anasema ufafanuzi ni mzuri sana nimeuelewa. Lakini anasema mtumishi, kwa kipindi kizuri, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 inasema yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu. Sasa kwa nini tu Tuazimishe Christmas ili hali haijafunuliwa, Biblia ipo kimya? Anauliza hivyo. Labda hapa kuna kitu hawajakielewa, labda ungerejea. Kuna watu wanasema, naona maswali yanakuwa ni kama wanaona umetangaza sherehe hizi na nini, Biblia iko kimya. Kwa hiyo watu inawachanganya, ama wakukuelewa ulivyokuwa unafafanua, au hebu karibu sana ufafanue kwenye hicho hilo eneo.
Nirudie kufafanua hivi kwamba si kila kitu kilichotendwa na Yesu au kilichotendwa cha kimungu na waliokuwa watumishi wa Mungu wa kipindi hicho Biblia inaandikwa, kiliandikwa. Na sababu za kutokuandikwa hazikuwa kwa sababu si cha kimungu hicho kitu. Zilikuwa tu kwamba uandishi lazima uchuje kipi kiandikwe kwa ajili ya sababu mbalimbali.
Kipi kiacho?
Moja ni muhimu wa jambo lenyewe. Pili, inaweza kuonekana usumbufu kuwa na vitu vingi ambavyo vinaeleza kitu ambacho kingeelezwa kwa maneno machache. Akasema maneno mengi, lakini kitu kinachotakiwa kusema ni kifupi, anahitajika maneno machache. Kwa hiyo kuna hali ya kupunguza vitu vya kuandika wakati vitu uandishi wote uko hivyo, hawaandiki vitu vyote. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja kupatikana kwa sababu mbali na Biblia kuna historia, kuna watu walikuwepo na kuna watu pia walifanya uchunguzi wa kihistoria na mengine wakayaandika. Ningemuuliza mtu kwa mfano, Biblia tunayo, kwa nini watumishi mbalimbali wanaandika vitabu vya Kikristo? Kwa nini Biblia peke yake haitoshi? Na kwa nini tunalazimika kuvisoma? Kwa sababu vina maana, hata kama si Biblia, lakini vina maana. Ufunuo anasema yaliyofunuliwa ni yetu, yaliyo ambayo kufunuliwa ni ya Mungu, ambayo yalifunuliwa lini na wakati gani? Kwa sababu ukiongelea ufunuo, mpaka leo Mungu bado anatoa ufunuo. Kila siku tunapokea ufunuo. Sema tu Biblia tu ndio haiendelee kuandikwa, lakini ufunuo bado unatolewa. Kwa kusema yaliyofunuliwa, mimi nataka kuamini kwamba hata kujua haya kuna watu walipata ufunuo baada ya Biblia kuandikwa, kama ambavyo hata leo tunapata ufunuo, funuo mbalimbali za kimungu, lakini hatuwezi kurudi kuandika Biblia tukaongezea funuo zile tumepata.
Okay. Lakini asante sana. Mimi Baba Askofu, muda wangu sio rafiki sana. Tutamatishe kwa niruhusu nisome maswali tena Baba Askofu, hata mawili matatu, kisa sijakupa fursa ya kusema jambo.
Asante sana, asante sana.
Okay, huyu anasema Baba Askofu, unaweza kuonyesha mtu angalau aliyebatizwa katika jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Mchungaji, unaweza kuonyesha? Okay, huyu sijaelewa anataka kusema nini. Anasema sherehe hizi za mwisho wa mwaka wengi huzitumia tofauti na maandiko. Asante Baba Askofu. Anasema Baba Askofu, umenifurahisha mno namna ambavyo unazungumzia kuhusu sherehe. Si kula, kunywa, kusherekea, kuimba muziki, hata toba na kuimba na kutafakari juu ya maisha yako mapya. Hiyo ndio maana halisi kwa mimi ninavyoona. Huyu anasema hivyo.
Yes.
Anasema siku ya Krismasi imegeuzwa pia kuwa sehemu ya kuonyeshana nini unacho, umekitunza kwa muda gani. Ni kama kutiana simanzi kwa wale ambao hawana. Nadhani ukisali wote mnakuwa watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Huyu anasema hivyo. Sema mchungaji, habari. Swali langu ni maana ya Christmas imefafanuliwa. Ukienda YouTube hiki kipindi kiko live pia huko, unaweza kuendelea kukitazama. Anasema mimi naitwa Wile, niko Dodoma maeneo ya Mbuyuni. Nini maana ya Christmas? Na yenyewe pia imeshafafanuliwa. Naomba namba ya askofu wa Gilgal, namba yake binafsi. Sawa. Huyu anasema Kwa hapo hatutaelewa mbona Pasaka hatubishani nao. Okay, anasema tufuate. Yes. Okay. Sijajua umeunganisha sana maneno na amekatika katika. Okay. Baba Askofu, kwanza kuna ya kumalizia mawili. Moja ni hili ninalosema, kuna mtu anataka namba yako binafsi.
Na
Kama utakuwa na fursa ya kuwapa basi utawapa, lakini mwisho ni kushukuru kwa kusema una jambo la kuambia Wakristo wote wanaotazama sasa na wale ambao wanakusikiliza.
mimi naomba niwaambie kwamba Yesu alikuja duniani kwa mission maalum, kwa utume maalum. Na utume huo ni kuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi na utumwa wote wa shetani. Alikuja ili kutupatanisha na Mungu. Kwa sababu tukisema kuzaliwa kwa Yesu, hatuwezi kuacha pia ndani yake kutaja kufa kwa Yesu, maana ndio inayokamilisha utume wenyewe. Alikuja ili kwamba tuweze kuunganishwa na Mungu, kupatanishwa na Mungu. Kwa hiyo ningetoa wito watu wote ambao wanataka kusherehekea Krismasi waisherehekee kwa tafsiri ya wokovu. Wampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio hasa mission iliyomleta Yesu duniani, na wakifanya hivyo watakuwa wametimiza, wameitikia, wamekubaliana na Mungu ule mpango wake wa kuja kututafuta, na wao watakuwa wamemwambia Bwana Yesu, tupo, tumepatikana.
Asante sana.
Kwa hiyo hilo ni jambo pengine ningehimiza sana. La pili niseme Krismasi nakuja. Nitoe wito wale waliokuwa na tafsiri tofauti za kufanya Krismasi ndio siku ya anasa, ndio siku ya kutenda dhambi zaidi kuliko siku zingine, ndio siku za wengine kulewa kuliko wakati mwingine. Naomba wabadilishe mtazamo, wajue kwamba Krismasi ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu ambaye alikuja kama mkombozi wetu, na kwa hiyo baada ya kuongeza dhambi watu watubu dhambi. Ndio wito wangu.
Okay. Shukrani sana. Kuna mtu aliomba namba, sijui kama zinaweza ukatoa.
Zinaweza zikapatikana kama nilivyosema.
Sawa, karibu kama unaweza ukatoa.
Nirudie kutaja majina yangu, naitwa Askofu Eliab Sentozi, naongoza makanisa ya Gilgal Christian Ministries International. Makanisa ya Gilgal yako sehemu nyingi katika nchi ya Tanzania, na namba yangu binafsi ya simu ni 0754 817 212. 0754 817 212. Na wakaribisheni sana, tuendelee kuwasiliana.
Asante sana. Baba, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa ufafanuzi huu na muhimu sana katika wakati huu tunavyoenda kwenye. Nimependa sana maneno ya mwisho hayo. Tusherehekee kwa kutafakari, kwa kuomba, kutubu, lakini pia kujifikiria zaidi kuhusu maisha yetu ya hapo baadaye. Ni Askofu Eliab Sentozi kutoka kanisa la Gilgal Christian Ministries International ambaye tumekuwa naye hapa kwenye ufafanuzi wa kina. Baba Askofu, mimi nakushukuru sana.
Amen.
Nakushukuru sana.
Nami nakushukuru sana.
Asante sana baba.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Basi tutakaporejea hapa tutakuwa na Dr. Godwin Gunewe kama nilivyokuambia mapema kujadili kuhusu dini na tofauti iliyopo kati ya dini na ufalme wa mbinguni. Mimi naitwa Alois Nyanda, tarejea punde.